Unakumbuka kuhusiana na kesi ya Mpina namna ambavyo ilikuwa inaendelea licha ya kwamba Mpina alikuwa amewasilisha pale maombi yake kule mahakamani na kuona ni kwa namna gani pia anaweza kumchukulia hatua kali Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson mara baada ya kuweza kumsimamisha vikao 15 kutokuhudhuria bungeni, na yeye Mpina akaona kwamba hilo halipaswi kuweza kusimamishwa bali atafanya maamuzi, na maamuzi ambayo ameyafanya ni pamoja na kuweza kumpeleka mahakamani Spika Tulia Ackson. Sasa Mahakama Kuu ya Tanzania masjara ndogo ya Dar es Salaam mchana wa leo Ijumaa Oktoba 11 mwaka 2024 ilipanga kutoa hukumu kuhusiana na shauri lilofunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa wa Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, lakini hukumu hiyo imekwama. Kulikoni? Ikumbukwe kuwa katika shauri hilo Mpina anapinga kuondolewa bungeni au kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge, akidai kuwa maamuzi hayo yamefanywa kinyume cha sheria na kinyume cha kanuni za kudumu za bunge. Sasa Mpina yaliyomponza ni pale ambapo alitakiwa kupeleka vielelezo ambavyo vilionyesha ni kwa namna gani amempinga waziri wa kilimo Hussein Bashe na kuonekana kwamba ameongea uongo. Kwa hiyo spika wa bunge hilo Tulia Ackson akaamuru kuweza kupeleka ushahidi. Je, kama ni kweli Hussein Bashe ameweza kuzungumza uongo kwa kulidanganya bunge. Sasa siku ambayo alipaswa kuweza kupeleka ukweli, yeye akazungumza na vyombo vya habari. Baada hapo akawa ameeleza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kuweza kuona ni kwa namna gani pia anatoa taarifa kwa umma. Sasa baada ya kuweza kuzitoa hizo taarifa pia Mpina akawa amewasilisha ule ushahidi pale bungeni kwa spika. Spika akabidi aweze kuchukua uamuzi wa kuweza kusikiliza yale ushahidi wake, lakini pia akaiamuru kamati ya maadili ya bunge iweze kufanya uchunguzi dhidi ya Mpina na kuona ni kwa namna gani alitakiwa afuate procedure ili za kuweza kuhakikisha basi anaweza kuzungumza na bunge na sio kwenda kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo huo ukawa ni mwanzo wa kuweza kusimamishwa kwa vikao 15 vya Luhaga Mpina kuto kuhudhuria bunge mpaka vikao 15 viweze kuisha. Baadaye Mpina akawa ameendelea pia kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kuendelea kupigilia msumari wa moto kwa upande wa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halikadhalika na waziri wa kilimo Hussein Bashe, lakini pia na Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, licha ya kwamba Luhaga Mpina hivi sasa anasubiri kuona hukumu itakayotoka itakuwaje. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.